How do you relate to yourself? Uhusiano wote au uhusiano wowote unaanzia hapo. Ukishindwa kuhusiana vema na wewe mwenyewe, hakuna namna utaweza kuhusiana na mtu, hakuna namna utaweza kuhusiana na Mungu. Kwa sababu tuliona aina tatu za uhusiano. Wa kwanza ndio huo uhusiano na wewe mwenyewe, wa pili ni uhusiano bapa kati ya wewe na watu majirani, na watatu ni uhusiano kati ya wewe na Mungu. Sasa ukishindwa kuhusiana na wewe vizuri, hakuna namna utahusiana na majirani, hakuna namna utahusiana vizuri na watu, na hakuna namna utaweza kuhusiana na Mungu vizuri. Kwa hiyo tunaposema kuhusiana, ni namna ambavyo unajifahamu wewe, namna ambavyo unajithamini, namna ambavyo unajihudumia, namna ambavyo unajitambulisha. Kwa hiyo tuliona kwamba kama hakuna namna unaweza kuhusiana na mtu ambaye humfahamu, uhusiano wowote huwa unaanzia kwenye kufahamiana. Wewe ni nani? Unafanya nini? Kwa nini uko hapa? Tukishamaliza kutambuana, ndio uhusiano huwa unaanzia hapo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo pia kwenye uhusiano kati ya wewe na wewe. Ndio maana swali letu la jana lilianzia hapo. Who are you? Wewe ni nani? Tulijibu majibu mengi sana, lakini jibu letu la ujumla lilikuwa ni kwamba mimi ni mtu, lakini sio tu mtu, mimi ni mtu ambaye ni pekee, unique person. Yani mimi hakuna namba nyingine kama mimi. Yani dunia nzima, nenda magharibi ya mbali, nenda mashariki ya mbali, nenda kusini ya mbali, hautamkuta mtu kama Mujuni, hayupo. Tunaweza tukafanana urefu, tukafanana rangi, tukafanana sauti, lakini hakuna namna unaweza kumpata Mujuni yule yule na vionjo vyote ambavyo Mungu alimuumbia akamwekea. Ukishajijua kwamba we ni wa pekee, unaanza kuiona thamani yako taratibu, kwamba kumbe dunia nzima hakuna Mujuni mwingine ila mimi. Kuna vionjo ambavyo Mungu aliviweka ndani yangu, hautavipata kwa mtu mwingine yoyote isipokuwa mimi. Kwa hiyo utajiona kumbe mimi ni wa thamani sana. Basi kama ni hivyo, ukishaanza kujiona wewe ni wa thamani, utajipenda. Hautajilinganisha na watu, hautatafuta thamani yako kwa watu wengine, hautakaa kufikiria au kuzingatia watu wanasema nini juu yako, kwa sababu wale watu hawakujui, hawajawahi kukuumba wale watu. Yeye aliyekuumba ndiye anayekufahamu. Kwa hiyo mara nyingi sana uhusiano na watu wengine unakwama kwa sababu tu sisi tu wenyewe tumeanza kujikataa. Sisi tu wenyewe tumeanza kujiweka chini, tumejipa thamani duni. Nilikuwa nakumbushia tu kule tulikopita jana. Sasa jana tuliona swali, kwa nini ndoa? Why? Yani kwa sababu tunaweza tukapata mzigo kama alivyosema Ali, kula mzigo, ili ule mzigo hauhitaji ndoa. Labda tujibu tu wazi. Eti ili mtu ufanye ngono ni lazima uwe na ndoa? Kwamba usipokuwa na ndoa ngono inagoma. Inakubali tu. Na jana tulikubaliana na dada Alice kwamba ngono ni tamu, na yeye alikubali. Japo alikuwa na sita sita, ila mwisho wa siku, si ndio Ali? Kwa hiyo tulikubaliana kwamba ngono ni tamu. Sasa unaweza ukapata huduma ya ngono, huhitaji ndoa ili kupata. Unaweza ukapata watoto, huhitaji ndoa ili kupata watoto. Na sisi wote ni mashahidi, kuna wengine tumezaliwa nje ya mfumo wa kindoa. Kwa hiyo huhitaji ndoa ili kupata watoto. Sasa kwa nini ndoa basi? Aya, wale tuliokuwepo jana, kwa nini? Hii ni swali la msingi sana. Yaani usipojua thamani ya kitu utakianda au utakimisi utilize. Kiswahili chake ni nini? Utakitumia chini ya kiwango au utakitumia vibaya au utakosea kwenye kukitumia. Yaani usipojua thamani ya kitu, ama utakitumia chini ya kiwango ukiamini kwamba ndio umekitumia chote, au utakitumia vibaya kuliko na makusudi yaliyokusudiwa. Alice anapendaga kusema ni sawa sawa na ukute mtu ananunua simu ya 1,200,000 kwa ajili ya kuitumia kama rula kupigia mstari kwenye madaftari au kwa ajili ya tochi. Yaani unanunua simu ya 800,000 kwa ajili ya kumulikia wakati kuna tochi mpaka za bukujelo. Sasa hapo umeitumia chini ya kiwango. Kwa hiyo usipojua kwa nini ndoa, unaweza usi enjoy, usifurahie ule uzuri ambao pengine uko. Nasema pengine kwa sababu bado hatujaona huko, labda hakuna hata huo uzuri. Kwa hiyo tutaona. Asante dada Alice ametukumbusha mambo ya msingi. Naomba nipite mule mule, mengine nitayarudia ya jana, mengine jana pia niligusia pointi moja ambayo mimi huwa inanishangaza sana. Sijajua kama wewe umewahi kuifikiria kwa staili hiyo, kwamba usiseme bado, kwamba huyu ni mtu wangu wa karibu sana, nina uhusiano naye, ni mpenzi wangu, ni mke au ni mume wangu. Anaweza akachukua hela zangu benki akazifuja, yani zikapotea, milioni 10 zikapotea katika hali ambayo yani tukitafuta amezifanyia nini hamna. Kiswahili rahisi ni kwamba amezifuja. Itaniuma sana, lakini haitaniuma kama nikisikia amelala na mwanaume mwingine au amelala na mwanamke mwingine. Yaani kuna kale ka maumivu fulani hivi huwezi kukaelezea, lakini mpaka mtu unasikia kama ufe kwamba sasa mimi duniani nimebaki wa nini sasa, kama anaweza kunifanyia hivi. Sasa mimi waga najiuliza ni kinini hicho ambacho kinasababisha maumivu makubwa hivyo? Yaani hajachukua kitu chako. Kila kitu chako wewe unacho. Kama simu yako bado unayo. Kama wewe ni mwanaume, uume wako bado umebaki nao. Kama wewe ni mwanamke, uke wako wala hajaondoka nao, unao. Ni kinini hicho kinasababisha maumivu hivyo mpaka mtu anataka kujinyonga eti kwa sababu tu ametembea na fulani? Hapo kuna siri nzito sana. Yaani maumivu ambayo huyapati hata angeharibu cheti chako cha shule akakichoma moto, utaumia sana, utakasirika, lakini yale maumivu nyie, kwa sababu nyie labda hamjapita huko, hamjawahi kuona watu mpaka wanapata vidonda vya tumbo eh? Na ashumu. Hamjawahi kuona watu wanapata vidonda vya tumbo? Mtu anapata pressure, ugonjwa wa shinikizo la damu, mtu sijui anapata sijui nini hali. Ukimuuliza we huli kwa nini, umeibiwa hela? Hapana. Mtoto amekufa? Hapana. Mume amekufa? Hapana. Mke amekufa? Hapana. Sasa kinini kinakufanya usile? Anachepuka. Sasa yani kuna siri gani hiyo inayosababisha maumivu makubwa hivyo? Kwa vyote vile hapa kuna siri ya kimungu ambayo hatuwezi hata kuielezea kwa maneno ya kawaida. Yaani kuna kasiri fulani ambako Mungu alikachukua akakaweka hapo katikati kwenye uhusiano hapo ndeng. Ndio maana ukisalitiwa inakugharimu sana, labda ujichetue tu. Na ukiona mtu ameanza kujichetua, ujue anatafuta kuiponya nafsi yake kwa nguvu, kwamba after all mimi akitoka na mimi natoka. Bado utatoka, lakini hauwezi kurudisha ile amani ambayo ulidhani ukitoka na wewe itarudi. Kwa hiyo wapendwa wangu, watu wazuri wa Mungu, nataka tu muone kuna siri kubwa sana ambayo Mungu aliiweka hapo. Upendo hauwezi kugawanyika, ni ngumu sana, ngumu. Na wakati mwingine hata huyo anayechepuka, hata angekuwa amejichetua, amejitoa akili, kuna wakati akili inarudi. Leo nilisoma mahali fulani, nilipita tu kwa bahati mbaya, lakini watu walikuwa wanaongelea habari za upungufu wa nguvu za kiume, kwamba nini kimetokea sasa hivi tunaongelea upungufu. Mtu mmoja akaja na point moja ambayo sijawahi kuifikiria. Akasema tendo la ndoa linaanzia kwenye akili kwanza kabla halijahusisha viungo vya uzazi. Kwa hiyo akasema changamoto kubwa mpaka tunaona kwamba kuna upungufu wa nguvu ni kwa sababu tu watu wameathirika kwenye nafsi na mind.
Akasema huyu mtu anapotoka kwenda kuchepuka, akiwa katikati ya tendo akaanza kukumbuka hivi, hapa ninamsaliti mwenzi wangu. Isaka hata kama alikuwa amesimama atalala tu, hawezi kuendelea. Lakini pia akirudi kwa mwenzi wake, wakati anafanya lile tendo pia anakumbuka kumbe nilimsaliti mwenzi wangu na yule mtu, ile hisia za hatia zinakuja, performance inashuka. Kwa hiyo tunaweza kuanza kutafuta mchawi ambaye anatuharibia hizi nguvu, kumbe ni sisi wenyewe tu. Sasa nimekumbuka hapo kwa sababu nilikuwa nasoma kuna siri yani fulani tu hapo ambayo hatuwezi kuieleza kwa maneno, lakini mpaka hicho kitu kinakugharimu hivyo, ni kitu cha kimungu hicho ambacho Mungu hakukusudia kiwe hivyo. Mungu alikusudia tuwe wawili, mimi na Alice, mpaka kifo kitakapotutenganisha. Jana tuliangalia kidogo issue ya talaka, eh? Watu wakasema Biblia imeruhusu kwamba tutalikiane pale tu kwenye ikitokea kuna kesi ya uzinzi. Lakini wengine wakasema hapana, hata hiyo ya uzinzi ni kwa sababu tu ya ugumu wa mioyo, lakini alichokikusudia Mungu ni come what may, yani chochote kitakachoto, yani hakuna namna kitu chochote kitatokea cha kuvunja hii ndoa, hata kama huyu mtu amechepuka, bado hiyo sio sababu ya kutosha kimungu kuvunja ndoa. Ndio maana tumepigwa pini kwamba kama umeamua kumwacha Alice kwa sababu amezini, na we usioe. Yani sasa we pima kwamba okay, namwacha amenikwaza sana, yani siwezi kuishi naye hata dakika moja, yani nikimuona nataka kutapika, sawa. Lakini ukimwacha na we ubaki nini? Single, ili baadaye ukitaka kumrudia sawa, au mpaka afe. Yani pamoja na kwamba umemwacha, ila mpaka afe au umuue ili upate sasa kibali cha wewe kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nataka niziseme zile point, labda nitakuwa nazirudia au. Point ya kwanza, kwa nini ndoa? Kwa sababu kwanza ndoa ni ya kimungu. Yani it's God's idea. Ni mpango wa Mungu mwenyewe, sio ni wazo la Mungu, sio ubunifu wa mwanadamu. Ndio maana Adamu wakati ameumbwa, hayakuwa maombi ya Adamu kwa Mungu kwamba Mungu, unajua mimi sijakamilika hapa, hata wewe ukiniona unaona ni mpweke, unaonaje ukiniumbia Hawa? Lilikuwa ni wazo la Mungu kwamba huyu mtu si vema awe peke yake. Na pengine Adamu alivyoletewa mwenzi ndio akaanza kushtuka, ha, hivi kumbe na mimi nilikuwa sijakamilika bwana, kweli bwana. Lakini angeulizwa kabla Hawa hajaumbwa, labda angesema mimi bwana niko fresh, nakula, nakunywa, naogelea, umeniwekea maji, nagonga ice cream fresh. Lakini mpaka alipoletewa Hawa ndio aligundua, no, kumbe kuna mahali nilikuwa sija. Kwa hiyo ni wazo la Mungu, ndoa ni wazo la Mungu. Kwa hiyo kama ni wazo la Mungu, sababu mojawapo kwa nini Mungu aliweka ndoa ni ili kutengeneza taasisi rasmi ya kuendeleza ufalme wake hapa duniani. Ulimwengu tunaoishi, it's an extension of God's kingdom. Kiswahili chake tunasemaje? Mnataka kusema zaidi? Ehe. Ni koloni la ufalme wa Mungu. Kwamba papo mahali ambapo pana mfalme, ambapo ndio makao makuu ya hiyo kingdom, ya huo ufalme, lakini kuna koloni mahali pengine ambapo ule ufalme unatawala. Sasa ili Mungu aendeleze ufalme wake duniani, aliweka mifumo. Mfumo mmojawapo ni kutengeneza ndoa, mahali ambapo watu wata express upendo wa kweli, watu watafundishana misingi na tabia za ufalme wa Mungu. Watoto wakizaliwa watalelewa katika mfumo rasmi. Mwahi kufikiri hakuna ndoa, hakuna mtu mwenye mke wala mume, unazaa tu huku, ukitoka na yule anazaa na yule na yule anazaa na yule. Hakuna uwajibikaji wa watoto.
Lakini pia hawa watoto wanalelewa na nani katika misingi ya kimungu? Ni kwenye ndoa tu ambapo watoto hawa wataangaliwa roho zao, nafsi zao na miili yao. Sasa nikisema nafsi, ndio kuna ufahamu hapo, kuna akili, kuna shule, kuna mambo yote, miili, lakini pia na roho zao, kwa maana ya uhusiano wao na Mungu. Kwa hiyo mojawapo ya sababu ya kuwa na ndoa, ili tupate taasisi rasmi kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu hapa duniani. Ukisoma Zaburi 115 mstari wa 16, Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo nchi tumepewa sisi tutawale, lakini tutawale kwa misingi kama inayotoka kwenye ufalme wa Mungu. Lakini Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati mstari sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 7, Kumbukumbu 6 4 mpaka 7 inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiwe mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Sehemu ya kwanza ya kujifunza habari za ufalme ni kwenye familia. Familia haitengenezwi bila ndoa. Kwa hiyo kusudi la kwanza la Mungu kutengeneza ndoa ni ku extend ufalme wako. Na tunaposema ufalme wa Mungu, msifikirie tu mbinguni. Ufalme wa Mungu ni maisha, ni kanuni zinazotawala maisha, kwamba watu tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kusameana, tuishi kwa kutangulizana, tuishi. Huo ndio ufalme. Kwa hiyo Yesu alivyosema ufalme wako uje, hakuwa anamaanisha kwamba wazee 24 na nani washuke hapa duniani. Ile lifestyle, tuishi kama kanuni za mbinguni zilivyo. Sasa sababu mojawapo ya kwanza ya kuwa na ndoa ni ili kutengeneza familia ambayo itamcha Mungu. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Isaya 54 mstari wa 13 inasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Hapa bado wanaongelea ufalme. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, aliyashaandika nyingi kweli. Sababu ya pili kwa nini ndoa ni ili kukidhi hitaji la mwanadamu la kupenda au kupendwa. Kukidhi hitaji la mwanadamu la kupenda au kupendwa. Hii sasa ndo inaungana na ile point niliyowaambia, ile ya wivu ile. Kuna kawivu fulani hivi amazing kana kujaga. Na ukitaka kujua unampenda mtu, angalia una wivu naye kwa kiwango gani. Kama hauna wivu naye, na mashaka kama unampenda. Yaani ukimkuta wewe ni mkaka alafu una uhusiano na mdada, alafu ukaona anapiga story na mkaka fulani kama lisali zima hivi, alafu wewe unaona fresh tu, haikupi, yani hausikii kawivu fulani hivi na mashaka kama unampenda. Yaani kuna kawivu fulani kanakujaga, mbona akiwa na fulani kama anakuwa huru sana, wanacheka mpaka wanagonga. Unaweza usiseme, lakini kuna kawivu fulani hivi kanaaka na kuumiza yani. Blaza anakubali hapa kwamba ya ni kweli. Hicho ni kipimo kimojawapo cha upendo. Sasa Mungu alivyotuumba, alituumba na yani sisi ni viumbe vya upendo. Yani sisi Biblia inasema Mungu ametuumba kwa mfano wake. Alafu Biblia inasema Mungu ni pendo. God is love. Sio God has love. God is. Yani yeye mwenyewe ndio upendo wenyewe. Sasa ametuumba sisi kwa mfano wake. Kwa hiyo sisi ni viumbe vya upendo. Kwa hiyo tumeumbwa ili tupende na tumeumbwa ili tupendwe. Yaani kama hata mwanadamu yoyote duniani, hakuna mtu ambaye hapendi kupendwa. Hata kama hali anaonekana mkaksi sana, mambo mengine anayapotezea, lakini ndani ya moyo wake kuna kale kautupu fulani hivi ambako kanahitaji kudeka mahali fulani, kanahitaji kuoneshwa kwamba anapendwa. Ukitaka kujua nguvu iliyoko mahali pale, wewe angalia wanaume wengi sana wenye nguvu, huwezi kuwashinda kwa vita, huwezi kuwashinda kwa nini? Wanashindwa na wanawake tena ambao ni wadhaifu sana. Chukulia mfano wa Samson na Delila. Lakini nyinyi mnafahamu Osama bin Laden alikamatwa kwa sababu ya mwanamke. Osama ambaye anaimbwa dunia nzima, Marekani wamechukua mavifaru na nini, wanaenda kumtafuta Osama, lakini kwa sababu ya kamwanamke fulani tu ambako hakawezi hata kupiga shoka mbili kwenye mti mmoja, Osama alikamatwa. Ombwe. Kwa hiyo hata angekuwa kama lijitu kubwa kama Goliati, ule ugoliati ni mwili tu, lakini ndani ya nafsi kuna utupu unaohitaji kujazwa na upendo. That's how love is. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna mahali tunapoweza kuonesha upendo wetu wote, yani tukajiachia kwa 100% isipokuwa kwenye ndoa tu. Kwingine tunaweza tukaenda asilimia fulani kadhaa, 70 au 70 imeenda mbali sana. Tunaweza tuka express upendo wetu kwa asilimia kadhaa, lakini kwenye ndoa ni mahali ambapo unajiachilia mzima mzima. Na upendo huu wa kwenye ndoa unakamilishwa na kwenye tendo la ndoa. Si rahisi kukaa utupu mbele ya mtu, ni ngumu sana. Hata ukienda hospitali tu ukiambiwa samani na wale wanaongeaga vizuri kwamba alafu vidaktari vyenyewe siku hizi vidogo mpaka unaanza kupata shida. Inabidi uanze kuisemesha nafsi yako kwamba after all hapa ni hospitali tu, hata hivyo haya ni matibabu tu, unajiandaa ili uweze kuhudumiwa. Mke wangu kabla, wakati tumeoana tu, alikuwa anasema mimi siwezi kuzalishwa na daktari wa kiume, mimi. Wapi kwani yako wapi? Sasa nataka tu uone jinsi ambavyo ni ngumu sana kukaa utupu. Sio, tena sio tu kwa mtu wa jinsi tofauti, hata tu kwa mtu wa jinsi yako mwenyewe ni ngumu sana kukaa utupu. Lakini ni kwenye ndoa tu ambapo unaweza ukajiweka wazi tu mwa, bila aibu, bila hofu, bila chochote. Yaani mahali ambapo unaonyesha kiwango cha juu kabisa cha upendo alafu bila hatia. Bwana Yesu asifiwe. Najua ninyi hamjaingia kwenye ndoa, lakini ndio maana tumekaa hapa. Tendo la ndoa linakujaga na mambo mengi sana. Sasa Ali alisema tusitumie tafsida, anajaribu kutafuta maneno mazuri mazuri ya kutumia hapa ili mnielewe, lakini bado niendelee kubaki mtumishi. Haina maana kwamba mimi sio mtumishi. Ningekuwa naongea na wanandoa hapa ningefunguka tu. Ila unapokuwa kwenye tendo la ndoa kuna vitu ambavyo unavifanya ambavyo usingetamani hata mtu ajue. Yaani ni siri ya mwisho kabisa. Kuna watu wanapayuka, kuna watu wanapiga kelele, kuna watu wanabinuka, kuna watu wanafanya, yaani ni kiwango cha juu kabisa cha kujiachia. Na ile siri au hiyo hali ya degedege anayeijua ni mwenzi wako tu. Sasa imagine umeachia degedege lako kwa huyu, umeachia degedege lako kwa yule, umeachia degedege lako kwa yule, umeachia kwa yule. God never intended that. Mungu hakuwahi kukusudia hivyo. Ni mahali ambapo ukishamaliza tendo la ndoa unasema tumshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa sababu uliwekaga kaka kitu katamu. Mahali ambapo ukimaliza, kuna wakati fulani tulienda kufundisha semina ya ndoa na Alice Tunduma. Watu wakaja na hoja kwamba eti hivi unaweza kutoka kwenye tendo la ndoa alafu asubuhi ukasimama madhabahuni kuhudumu.
Kwanza mimi sioni uhusiano.
Kuna watu walioja wakasema we hapana. Hapana.
Ila nafikiri kwenye kama una huduma labda umefunga. Ukiwa kwenye mfungo huwa tuna
Abstain.
Una abstain. Unaona? Kwa sababu kufunga tunaudhoofisha mwili.
Yes.
Na lile tendo kusema kweli mwili unatumika sana.
Linahitaji nguvu.
Yes, nguvu. Kwa unapoteza energy huku na unajua unapoteza energy huku, usije ukatenda dhambi katika mfungo wako. Ndio maana tuna abstain.
Hiyo ni mojawapo, lakini kwenye kufunga pia, kwa sababu tendo la ndoa ni burudani, na tunapofunga manake tunajinyima vitu vinavyoleta burudani. Kwa hiyo ndio maana pia tunaliweka na lenyewe kando. Kwa hiyo kwa nini ndoa? Mungu aliweka mahali ambapo tunaweza tuka-express upendo wetu wote wa mwisho. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25, Biblia inasema nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Sasa unajua, unapotaka kuonyesha mapenzi nje ya ndoa, hakuna namna itakuwa siri. Ukitoka hapo watu wataanza kukusema, hasa wakaka ndio wana tabia hizo, kwamba usimuone yule dada, ya kwake ina maji, yani usije ukagusa pale. Na wadada nao wakikaa wanaanza tena, wadada wameanza wa siku hizi hasa wa 2000 hao ndo wanaanza kusema usimuone yule yule kibamia, yani hamna kitu pale. Mambo ambayo kwenye ndoa hauwezi pia kuwa na hofu. Lakini ukipita huku na huku bado utabaki na hofu, utabaki na mashaka, utabaki na vitu vya namna hiyo. Sasa yes.
Hujaendelea kugusia issue ya Adam na Hawa, huwa najiuliza mara nyingi kuwa walivyokula tunda lile ndipo wakatambua wako uchi, wakajificha.
Yes. Yes. Yeah.
Huwa nawaza kuwa mwanzo yani walikuwa ni vipofu au hawaelewi, yani sijapata tafsiri ya hapo vizuri.
Walikuwa na hofu?
Yani kuwa mwanzo yani walivyokula tunda ni wakajigundua kuwa wako uchi na wakatafuta vitu vya kujisitiri.
Okay.
Kuwa kabla
Ali, unataka kujibu au unataka? Aha.
ya hapo walikuwa wanajionaje, yani kuwa viungo vile walikuwa hawajui ni vya nini au sielewi yani.
Sawa, sasa hapo kuna tafsiri nyingi, lakini tafsiri mimi niliyoichukulia hapa ya kithiolojia, Biblia inaposema walikuwa wako uchi na wala hawakuona haya, ni kwa sababu dhambi ilikuwa haijaingia ndani yao, hawakuwa na hatia. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa wazi mbele za mwenzake na haoni shida. Ndio nimeichukua hii tafsiri kwa maana na kuileta kwenye ndoa, kwamba mimi nitakapokaa utupu na kujiachia na kufanya madegedege yote mbele ya Alice, sitapata hatia. Yaani baada ya hapo nitasimama madhabahuni Jumapili, nitahubiri na watu wataguswa na Roho Mtakatifu atashuka. Lakini nikitoka nje, hiyo ni dhambi tayari. Hatia itaingia ndani yangu. Naweza nikaja kuimba hapa, lakini nitakuwa najikakamua tu, ila ndani ya nafsi yangu ninashtakiwa kwamba wewe hapo umeleta mwili tu, lakini wewe mwenyewe unajua hauko vizuri na Mungu. Ni hatia. Kwa hiyo tafsiri hiyo ndio nimeichukulia mimi kwamba walikuwa wako uchi na wala hawakuona haya yoyote, hawakuhukumiwa wala walikuwa hawaoni kama ni kitu. Kwa hiyo Mungu aliumba, alikusudia kuanzisha ndoa ili tufurahie upendo wa kuonesha na kuoneshwa. Wakati tumeanza urafiki na Alice miaka mingi, Alice ni mtu wa kujichanganya sana na wakaka na wanini. Sasa ilikuwa inanisumbua sana nikiona mbona kama anamchangamkia sana huyu mkaka hivi, yani baadaye najipa moyo tu, after all ni rafiki yangu tu kwanza, sio mchumba, sio nini. Kwa hiyo lakini kuna maumivu fulani hivi yanakuwepo. Na I want to tell you, Alice alikuwa na rafiki yake anapendaka kumsema sana kabla urafiki wangu na yeye haujawa mkubwa, ile bondi haijaongezeka sana. Sasa they were very close, yani walikuwa ni urafiki wao yani wa karibu sana. Sasa urafiki wa mimi na Alice ulipoanza ukaanza kukolea. Sasa unajua ukiwa na rafiki you are open, yani uko wazi, mnashirikishana mambo mengi sana. Sasa alipoanza urafiki na mimi, kuna vitu vingine akawa sasa anaanza Kuvipunguza kule vinahamia kwangu. Kuna vitu vingine sasa ambavyo hawezi kuanza kumshirikisha yule kwa sababu ni vya kwangu. Sasa kuna kawivu fulani hivi kanaingia pale kwamba huyu dada ni rafiki yangu sana, lakini mbona siku hizi ameacha kuniambia vitu? Kwamba sawa, Mujuni ni rafiki yake, lakini ndio asiniambie na mimi. Yaani kuna kawivu fulani kanaingia yani, na kweli ilikuwa kitu ambacho ni dhahiri mpaka baadaye sana mambo yalivyokuja kuwa wazi na nini, baadaye tutaendelea na shuhuda huko mbele, lakini nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mapenzi ni gharama. Ndio maana niliwaambia kama upate wivu na mtu hujampenda. Sasa tunaposema upendo maana yake nini? Hicho tunachokiita upendo. Jana niliwaambia hivi, wakati yule dada, sijui ni dada au kaka, ameuliza swali kwamba nitajuaje huyu ndio mtu sahihi wa kuingia naye kwenye ndoa? Swali gumu sana hiyo. Na kila dada au kila kaka angetamani tuje na vigezo 23 tuviandike ubaoni ili aanze kutiki. Aanze kutiki moja moja kwamba Petro ndiye au siye, ili hapa amevuka sawa, hapa sawa, hapa bado, hapa sawa. Sasa sio rahisi hivyo, lakini point moja ya msingi niliwaambia, angalia, je, anakupenda? Sasa lakini kaka Mujuni, mbona naona kama ananipenda hiyo, sasa bado nitajuaje? Sasa hapo kwenye upendo ndio kuna mabano hapo. Tunaposema upendo tunamaanisha nini? Upendo. What is love? Biblia inasema waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa. To that extent. Yani upendo ndio unaomaanishwa hivyo. Kaka Dani, upendo. Uko tayari kujitoa kwa yule dada kwa kiwango ambacho Kristo alijitoa kwa kanisa? Unajua kiwango ambacho cha kutoa uhai, hicho ndio kiwango cha juu kabisa, cha juu kabisa. Siku hizi vitu vidogo tu watu wanasema tugawane mbao, mimi bado na kwetu bwana, wazazi wangu wapo. Lakini mwingine anasema after all mimi na mshahara wangu na maisha yangu na kazi yangu, yeye hajanishikia maisha. Cha kufia nini? Mimi bado mdogo nauzika, naweza nikaolewa tena. Lakini wanawake nao wameambiwa wawatii waume zao kama kanisa linavyomtii Bwana, to that extent. Kwa hiyo je, anakupenda kwa kiwango hicho? Jana niliwapa mfano mdogo tu, nikasema je, ukisikia kwamba amebakwa bado uko tayari kuendelea naye? Kwamba pote ya pote, pamoja kwamba amebakwa na watu wote wamejua, ila mimi bado nitamuoa huyu kwa kiwango hicho. Lakini Alice akasema sio tu amebakwa, hajabakwa ila ameshiriki mwenyewe ngono kwa ridhaa yake, na amekuja mbele zako akakwambia, naomba unisamee, kweli nimetembea na Satmani na ninajutia kweli kweli, naomba unisamee. Uko tayari kumsamee? Na hiyo anakuja ni mara ya pili, sio mara moja. Satmani, uko tayari kumsamee huyo dada? Yaani mimi nimejitunza ujana wangu hivi, alafu kidada chenyewe hiki kinaniletea za kuleta. Wai, piga chini kwanza, huyu sio wa Bwana. Ngoja niwape ushuhuda wa kweli. Kaka mmoja alikuwa na uhusiano na dada wa uchumba. Sasa kabla hawajaingia kwenye swala la kuoana, kaka akapata scholarship ya kwenda kusoma nje. Akakaa kule nafikiri miaka 3. Sasa aliporudi akakuta yule dada ana mtoto sio wa kwake. Yaani wakati yule kaka yuko kule kuna mambo yalipita hapa katikati. Ghafla tu yule dada akajikuta amezaa.
Akajikuta amezaa. Hakuwahi kumwambia yule kaka kwamba ni mjamzito, hakuwahi kumwambia kwamba amsamehe kwa sababu amezini. Kwa hiyo kaka alipata surprise alivyorudi kwamba okay, sawa, umeamua kunisaliti, ndio uzae kabisa. Na sasa unajua unapokuta mtu amezaa, wazo linakujia kichwani ni nini? Kwamba labda jamaa hakula mzigo mara moja. Sio rahisi nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa, amesema vizuri, sio rahisi. Na kwa yule kaka haikuwa rahisi. You need time, unahitaji, you need time to gather yourself, wazungu wanasema. Sasa Kiswahili chake sijui ni nini. Yaani unahitaji muda wa kujikusanya tena, kwa sababu unakuwa umechanwa chanwa. Unahitaji muda wa kujikusanya tena, kujitengeneza, kurudi. Lakini baadaye yule kaka alimuoa yule dada. Pamoja na hayo yote. Sasa sijui nini kilikuwa ndani yake. Manake Ali anaweza kusema labda naye alikuwa anagonga mizigo tu kule, kwa hiyo akaona basi ngoma draw. Sijui. Lakini anakupenda kwa kiwango hicho. Anakupenda kwa kiwango ambacho ukimkatalia ngono bado anakupenda, au amekwambia ukimkatalia tu anakupiga chini. Is he ready to wait? Kama hayuko tayari kusubiri, hakupendi. Upendo ni gharama kubwa sana eti. Mahali fulani niliwaambia upendo, gharama ya upendo iko hivi. Ngoja, napenda kutoa mfano huu mgumu sana. Sasa huwa nakosa maneno ya kuelezea. Ngoja nijitahidi kuelezea hapa. Mimi ninampenda dada, unaitwa nani? Oneta. Onida. Mimi ninampenda Onida, si ndio? Sana yani, vizuri tu. Ila Onida hana uhakika kama ananipenda au bado yuko katikati hivi. Ana mguu mmoja kaweka, kama inakuja kama inakataa, kama inakuja kama inagoma. Lakini baadaye anapata ujasiri wa kuniambia, bwana, mimi nafikiri I was not meant for you, sikukusudiwa kwa ajili yako. Kwa sababu nampenda Onida, I will let her go. Yaani nikimpenda Onida maana yake nini? Ninapenda furaha yake, ninapenda amani yake, ninapenda utulivu wake wa moyo. Kama kwa yeye kuendelea kuwa na mimi anavikosa hivyo, kwa hiyo ni afadhali nimwachilie aende, kwa sababu nampenda, sio kwa sababu simpendi. Yaani kwa sababu nampenda, I will let her go, ili aendelee kubaki na amani yake, aendelee kubaki na utulivu wake wa moyo, aendelee kubaki na furaha yake. That is love. Sitaanza kusema unijui eh? Haya, ufiki popote. Wewe unanichukulia poa, ufiki popote, tupo hapa. Hii dunia usifikiri ni kubwa, utazunguka tu utarudi. That is not love. Gharama ya upendo ninayoizungumzia hapa ndiyo hiyo. Are you ready to sacrifice to that extent? Uko tayari kulipia gharama kwa kiwango hicho? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema upendo, wakati sasa haya ni mambo madogo tu. Kuna watu huwa wanatolewa tu na okay, washaingia kwenye ndoa lakini wamekosa tu mtoto. Juzi juzi tulipata ushuhuda wa wanandoa ambao wamekaa miaka 10 na ngapi sikumbuki, 15 sijui, Alice angekuwa hapa angenisaidia. Hawana mtoto, wamepata mtoto wao wa kwanza baada ya miaka yote hiyo. Na unapokaa bila mtoto, majaribu yanakuja mengi sana. Okay, kila mmoja ana majaribu yake. Mkiingia kwenye ndoa mkikosa mtoto, anayeumia zaidi ni mwanamke.
ndio anayepata maumivu zaidi sana. Yaani hata kama mawifa hamsemi, hata kama mume hamsemi, lakini kwamba tu amekosa mtoto mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, maisha ni magumu sana. Sasa yule dada alikuwa anashuhudia, anasema unajua nikienda hospitali daktari anasema sasa inabidi upunguze stress, kwa sababu ukiwa na stress homoni sijui zinafanya fanya nini na nini, kwa hiyo ujauzito hauwezi kushika. Lakini napunguzaje stress yani katika hali hii, yani sina mtoto, yani naanzaje kuzipunguza yani stress ziondoke? Ni ngumu. Lakini that man, na yule dada anashuhudia anasema unajua wale watu wa rika letu wanaposti picha, wow, sijui birthday ya mtoto ya mwaka mmoja. Wengine wameoana juzi tu kabla yetu wanapata watoto, wengine wanaendelea. Sisi tunazidi kuzeeka tu mpaka unakaribia ule umri ambapo unasema sasa hapa namwachia Bwana, then ghafla boom, muujiza unatokea. Niliangalia ushuhuda wa yule dada, machozi yalinitoka. Anasema siku ya kwanza nimepima ujauzito nikaona utafikiri ndio yenyewe hii. Anasema nilipiga kelele, nilikuwa chooni, nilipiga kelele mwenyewe kama chizi. 10 good years. Lakini nachotaka kusema yule mume wake alistiki kwa mke wake miaka yote hiyo. Hakuna kitu kibaya kama mume kukosa mtoto. Alafu unajua na ushauri unakuja mwingi sana kwamba mwanangu, kwani wewe si nani tu, Ndio umri unaenda hivyo, utakosa mrithi, si utafanya nini? Lele lele lele. Wanakupa na mifano ya kina Ibrahimu ya kwenye Biblia. Rafiki wa Mungu. Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu. Sasa kama rafiki wa Mungu tu alinani, sembuse wewe hata Mungu hakujui. Wanakupa na mifano ya kukutia moyo. Anakupenda kwa kiwango hicho. Kwa hiyo najibu lile swali la jana kwamba nitajuaje huyu ni mtu sahihi. Unaweza kuona kwa kiwango anachokupenda. Sio ukimkwaza kidogo tu na yeye ana mute. Wiki nzima haongei. Sawa. Kwa hiyo kusudi jingine la pili lilikuwa ni Mungu, la kuanzisha ndoa ni ili tupate mahali sahihi pa kuonyesha, pa kudhihirisha upendo wetu, lakini sio tu kutoa na kupokea. Kama ambavyo ni ngumu, inauma ukinyimwa fursa ya kuonyesha upendo. Kuna mtu amewahi kunyimwa fursa ya kuonyesha upendo wake kwa mtu? We bado eh? Yaani unampenda mtu afu yeye wala hakuna kitu kinanichekeshaga. Mdada anakwambia yaani ujue mimi nakuchukulia tu kama kaka yangu. Sasa unakuta mkaka anaanza kukasirika. Sasa unakasirika kwa sababu umeitwa kaka, yani kwani unakwazika sasa kwamba yani ujue mimi nakuchukulia tu kama kaka yangu. Unasema? Kwa hiyo haya mambo ya mapenzi nyie, Mungu fundi, yani Mungu fundi. Mungu fundi. Yaani hili ni jambo jema tu, kuchukuliwa kama kaka si ni kitu kizuri, yani eti Elikana ni kitu kizuri sana kuchukuliwa kama kaka.
Elikana hajakubali.
Lakini kwa nini mtu anakwazika? Anasema yani kwa kweli mimi kwa kweli hivi ujue siku zote hizi mimi nilikuwa nakuchukulia tu kama mdogo wangu tu, kama dada yangu kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa najigonga siku zote, wewe unanichukulia tu mimi kama dada yako, yani kweli. Kiala tutuli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inauma kunyimwa fursa ya kuonyesha upendo. Ndio maana watu wanajinyonga eti kwa sababu tu amekataliwa. Basi. Au mtu anaanza kulewa, alikuwa hata alewi, anaanza kulewa kwa sababu tu amenyimwa fursa ya kuonesha upendo kwa mtu mwingine. Kama ambavyo tunapata maumivu tusipopendwa, tusipooneshwa upendo, ndivyo inavyouma pia tukinyimwa fursa ya kuonyesha upendo wetu kwa watu wengine. Huwa napenda kutoa ushuhuda huu.
Sana, mara nyingi nafikiri nimeshatoa hata kwenu, lakini naomba niurudie tu, huwa siuzoei. Ninapozungumzia swala la upendo, huwa ushuhuda huwa unanikumbusha mara nyingi sana ushuhuda wa, nafikiri Devi anaitwa Devi, sio kama sijakosea jina lake, mume wa Mercy Masika. Niliwahi kusikia ushuhuda wake akihojiwa mahali fulani. Wakati huo Mercy Masika anatamba na ule wimbo wake, siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba. Sasa yule mume wake akaulizwa, Mercy ni mtu maarufu sana, yani anajulikana all over, na wewe hata watu hawakujui, yani wewe ni mume wake Mercy, lakini hata watu hawakujui. Yawezekana hata wewe mwenyewe hapa humjui hata mume wake Mercy ni nani. Ngapi tunamfahamu? Umeona, wewe unamfahamu. Wangapi tunamjua Mercy Masika? Ehe. Sasa yule mtangazaji akamuuliza, huwa unajisikiaje umeambatana na Mercy, labda amealikwa kwenye huduma, kwenye tamasha, alafu si unajua watu wanamzuka wale wanataka kumkumbatia, wengine wampe mkono tu, alafu wewe wanakupiga kipepsi kwa sababu wanaona unawawekea kiwingu ili wamshike mkono Mercy ambaye ni mke wako, unajisikiaje? Sasa ni kwa wale ambao hamjawa waume mnaweza msielewe, lakini kwa wale ambao mmekuwa waume mnaweza hivi watu hawajui sababu yangu ni wa pesa. Hautaenda kuimba, utakaa hapa ndani tujue kama waume wawili au nipo peke yangu. Lakini yule baba alitoa jibu lilinishangaza sana. Alisema hivi, mimi napenda sana mafanikio ya mke wangu, niko tayari kufanya chochote kama hicho chochote kitaongeza mafanikio ya huduma ya mke wangu. Akasema hivi, niko tayari kutokujulikana kabisa, yani watu wasinijue, kama kutokujulikana kwangu kutafanya huduma ya mke wangu izidi kukua, niko tayari nisijulikane kabisa. Kwa hiyo watu wanapokuwa wananipiga vikumbo, mimi najisikia amani sana, kwa sababu najua kwa kadri wanavyonipiga vikumbo ili wamsalimie mke wangu, najua kumbe huduma yako inazidi kukua na anazidi kupata kibali. Ase, ule ushuhuda ulinishangaza sana. Huyu baba ni mtu wa tofauti, anampenda mke wake kwa kiwango hicho cha yeye kutokujulikana. Unajua wanaume, sisi wanaume ni viumbe ni viumbe vya, tunataka kutambulika, tunataka kuheshimiwa. Sasa ukiona mke anaanza kuheshimiwa zaidi yako, hata kama usiposema, yani kuna kakitu fulani hivi kanakujaga hapa, kanasema sasa nimfanyeje huyu, au niwaoneshe hao watu kwamba mimi ndio mume wake, hata yuko hivi kwa sababu yangu. Sasa ukiona mume amejishusha hivyo kwa ajili ya mke, hicho ni kiwango cha juu kabisa cha upendo. Je, huyo ambaye unataka kuwa naye anakupenda kwa kiwango hicho, au wewe unampenda kwa kiwango hicho? Maanake sio tu anakupenda wewe, kwa sababu wakati mwingine pia huwa tunasema, sasa mtumishi, mimi sijui kama nampenda hapa ndio nimempenda au sina hakika na upendo wangu hapa, naomba unisaidie kama hapa ndio nimeshampenda au bado. Jipime kwa viwango hivyo, unampenda kiwango hicho? Are you ready to sacrifice? Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, kusudi la mwisho la Mungu kuanzisha ndoa, well, sio la mwisho, muda wetu umeisha. Hii nitaigusia kidogo tu kwa sababu ilishatamkwa. Ni kutunza usafi wa tendo takatifu la ndoa. Mungu ameweka ndoa ili kutunza usafi wa ngono, au kwa maana nyingine kuepusha dhambi ya uzinzi. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili, First Corinthians chapter 7 verse 1 to 2 inasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, Kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Ni maeneo machache sana Biblia imebalance. Mara nyingi sana Biblia imeandikwa katika mfumo dume. Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Sijui akimwacha mke wake, haisemi akimwacha mume wake. Ila hapa imegusia mahali pote pawili, yani imebalance kwamba mwanaume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Kwa sababu ya nini? Zinaa. Kwa hiyo kumbe sababu mojawapo ya kuanzishwa ndoa ni ili kuepuka uzinzi, kuepuka uasherati, kuepuka tendo la ndoa nje ya mipaka. Kwa hiyo Mungu akatupa ruhusa kuliko kudonoa hapa na kule na kule, vuta, weka ndani, unakuwa unagonga kwa kadri unavyotaka mwenyewe, yani mpaka wewe, yani mpaka mwenyewe uchoke useme hapa po sasa basi. Kwa hiyo sababu mojawapo ya kuanzishwa ndoa ni kutunza usafi wa tendo takatifu la ndoa. Hakuna jambo ambalo Mungu alilianzisha kuliwekea kanuni. Kitabu kile cha Mithali sura ya 15, Mithali sura ya 15 mstari wa 15 mpaka wa 19, Biblia inasema hivi: unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Je, chemchemi zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu? Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Hayo maji hayo. Chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Kwa hiyo kumbe wakati anazungumzia chemchemi alikuwa anamaanisha mke. Mstari wa 19 anasema ni ayala apendaye na paa apendezaye, maziwa yake ya kutoshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza hapa? Mithali sura ya 15 mstari wa 19. Alice, usome Kiingereza?
Sawa, nataka nisome kutoka
Mithali, Proverbs.
sawa, nataka nisome Amplified Bible. 19, ndio. Let her be as a loving hind and a graceful doe. Let her breast refresh and satisfy you at all times.
Let her breasts, ndio nilikuwa nataka hilo neno. Maana yake Biblia ya Kiingereza imesema maziwa yake. Sasa kwenye maziwa yake tusije tukafikiri ni maziwa labda ya ng'ombe yale au maziwa. Anamaanisha matiti yake ya kutoshe. Maana hapa anazungumzia uhusiano wa kindoa. Kila anasema unywe maji ya birika lako mwenyewe. Na unajua Sulemani is the wisest person under the sun ambaye amewahi kutokea. Yaani hakuna mtu mwenye hekima amewahi kutokea tangu dunia imeumbwa kama Sulemani, na baada yake hatatokea mwingine tena. Kwa hiyo hapa tunasoma mahekima tu. Yaani haya tunayosoma hapa ni mahekima. Anasema unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Mstari wa 16 anasema, je, chemchemi zako zitawanyike mbali na maji katika njiwa kuu? Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Don't share. Ile makitu ile, don't share, kwa ajili yako mwenyewe umfurahie mke wa ujana wako. Sasa sijajua kama tutapata muda wa kusema hilo, ila Biblia imesema tuvumiliane kwenye ndoa. Ali, kama umewahi kupaona uniambie. Hakuna. Biblia imesema nawe umvumilie. Hamna. Inasema umfurahie. Ila sasa hivi siku hizi tunapeana nasaha, tunasema ukavumilie mwanangu, ndoa ni kuvumiliana. Hapana, ndoa sio kuvumiliana. Mimi huwa napambana sana kuiondoa hiyo notion. Ukishazungumza tu habari ya kuvumilia, kinachokujia kichwani mwako ni kwamba ndoa ni kitu kibaya, kigumu, hakina mvuto. Kwa sababu siku zote vitu tunavyovumilia ni vigumu, si ndio? Kwa hiyo linapokuja swala, yani ukishaambiwa tu neno vumilia, kinachokujia kichwani kwamba hiki kitu, lakini huwezi kuwa unasafiri na ATCL, unapanda ndege, unasema Nitavumilia tu kidogo, nitapanda ndege, lakini nitafanyaje, amenikuta. Huwezi kusema hivyo. Kwa hiyo unapoambiwa ukavumilie kwenye ndoa, tayari tumeshaanza kukuandaa kwamba kiukweli ndoa sio nzuri, kiukweli ndoa ina mapito magumu, kiukweli ndoa haina mvuto, kiukweli ndoa ni mbaya. Na bahati mbaya sana haya maneno waga tunaambiwa siku ya harusi. Tena anaitwa mzazi kabisa, na MC anatangaza kabisa, sasa naomba mwakilishi wa upande wa kikeni aje aseme. Naye anasimama pale anasema, mwanangu, nani umesema unaitwa dada? Mwanangu Onida, unaniona mimi na mama yako, huu ni mwaka wetu wa 28 kwenye ndoa. Siri ya kwanza mwanangu, uvumilivu. Ukamvumilie huyo Joni, ukamvumilie. Sasa kinachokujia akilini, yani ndo kwanza tunaanza maisha yangu ya ndoa, naambiwa nikavumilie. Yani ungekuwa na uwezo unasema basi mimi naomba nisiingie. Kama ndo tunaingia kuvumilia, hakuna option nyingine zaidi ya ndoa. Haya wapendwa, nimalize na sababu ya mwisho kwa leo. Sababu ya mwisho kwa nini ndoa ni uwakili. Uwakili, uwakili. Stewardship. Uwakili. Stewardship. Hapo utasoma ile Waefeso 5:25 ambayo nilishakutajia, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Uwakili. Iko hivi. Mungu ananifahamu mimi Mujuni vizuri sana. Anafahamu my strength, nguvu yangu au eneo langu la umahiri, anafahamu my weakness, unyonge wangu. Kwa hiyo Mungu anajua ili mimi niwe mtu bora ninamhitaji Alice. Ninamhitaji fulani. Alice ana vitu fulani vya kunifanya mimi niwe mtu bora. Nitakupa mfano rahisi sana kati ya mimi na Alice. Mimi ni mtu ambaye ni, sijui nitumie neno gani. Mimi ni mtu ambaye huwa napiga hesabu sana kabla sijaamua kufanya jambo. Yaani waga na calculate mpaka inaboa. Kwamba sasa unajua, je, ikitokea hivi mke wangu yeye huwa hakalculate, yeye huwa akiamua tu tunanyoka hapa, tunanyoka, yani itakuwa. Sasa hapa kila mmoja anamsaidia mwenzake. Mimi namsaidia wakati mwingine anataka kwenda kupitiliza namvuta nyuma, na mimi kuna wakati mwingine ninabaki nyuma mpaka nataka kupitiliza ananivuta mbele. Kwa hiyo God knew kwamba ninamhitaji mtu ambaye hajiulizi mara mbili mbili. Yaani Alice akitaka kusema sasa hivi naondoka naenda Dar es Salaam. Sema mbona sasa hivi imeshakuwa usiku sana? Sema nitapata tu magari, nitapata. Yaani nakuhakikishia nitaondoka na kesho asubuhi nitakupigia simu nimeshafika Dar es Salaam. Lakini nikiwa mimi naanza kusema sasa nikikosa magari sasa hivi, nikipata ya bei ghali, magari yenyewe ya usiku haya yanakuwaga hayana usalama sana, hayana nini. Yaani naweka maswali mengi kabla sijaamua, lakini Alice anaga maswali. Yaani akisema tu naondoka, naenda Dar, anaondoka. Nitapata gari, yeye anaamini tu atapata na anaamini tu atafika. Kwa hiyo God knew kwamba ninamhitaji mtu wa karakta ile. Kwa hiyo uwakili maana yake nini? Uwakili maana yake hii, Mungu amemleta Alice kwangu ili nimuongeze thamani. Baada ya miaka 15 ya ndoa yetu, mtu akija kumtazama Alice, akute Alice ameongezeka thamani katika kila eneo la maisha yake kuliko alivyokuwa miaka 15 iliyopita. Hiyo ndio stewardship. Kwamba Mungu amemleta huyu mkaka kwako umuongezee thamani. Una vitu wewe, you may not know, yawezekana wewe haujui, lakini unavyo vya kuongeza thamani ya Alinanuswe. Mage unavyo, yawezekana hujui, lakini vipo. Ndio maana Mungu alimleta Alinanuswe kwako, kama vile ambavyo Mungu alimleta Mage kwako Ali. Huu ni mwaka wangapi wa ndoa yenu? 5? Haiwezekani bwana. Eti kweli 5?
Sawa. Kwa hiyo tunatamani tunapomuona Mage baada ya miaka 5 tumuone Mage ambaye ameongezeka thamani kiroho, ameongezeka thamani kiuchumi, ameongezeka thamani kihisia, ameongezeka thamani kimuonekano, amekuwa bebi zaidi, ana mvuto zaidi kuliko
Ananoga zaidi.
kabla hajakutana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuamini wewe akamleta Mage kwako. Angeweza kumpeleka kwa Elikana.
Wengine alisema mafundisho ya ndoa nilikuwa na Jumamosi na Ijumaa.
Kwa hiyo tunatakiwa tuitazame hivyo kwamba God, I thank you, you brought Alice to my life. I don't deserve to be her husband, lakini Mungu umeniamini, naomba unisaidie niwe mume bora, nimuongezee thamani huyu binti, niwe na kitu cha kupresent mbele zako kwamba when you brought Alice into my life, ulipomleta Alice kwenye maisha yangu hakuwa hivi alivyo leo. Sasa hivi ninampresent mbele zako, ninamleta mbele zako akiwa ni mtu wa tofauti sana, ameongezeka viwango. Si nimejitahidi Alice kwenye eneo hili kukuongeza viwango? Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba niishie hapo kwa sasa, nikaribishe kama kuna maswali mawili matatu hivi tuhitimishe hapo.
Mimi naomba nifungue.
Yes.
Kuna kitu natamani niongeze sababu.
Sawa kabisa. Yeah.
Yaani kuonyesha Mungu anatupenda akaamua tuamini tushiriki naye uumbaji. Yaani mimi na mke wangu na yeye basi tunashiriki kuleta kiumbe duniani. Anatupa ni mdhamana kwamba nimewapa huyu hapa wa kwangu Travis ila apite kwenu.
Yes.
Kwa tunashiriki uumbaji na yeye, ndio maana sababu ya ndoa.
Exactly.
Karibu.
Asante, Ali ameongea pointi ya muhimu sana. Kimsingi watoto ni watu kamili. Yaani wana makusudi yao kabisa ya kuja duniani. Sometimes hata wazazi tunaweza tusijue makusudi ya wale watoto kama ambavyo Mungu amewakusudia. Kwa hiyo ni kwamba Mungu anatuamini tu, anawapitisha kwetu ili tuwasaidie wafikie yale malengo ambayo Mungu aliwaletea duniani. Karibu.
Amenishtukiza hali hapa.
Kama una usiseme.
No. Kimekuja hapo hapo.
Yeah.
Okay. Kwenye ndoa kuna sometimes zinatokea challenges hapa na pale, sawa? Hili ni swali nafikiri sasa mwezeshaji utajaribu sijui utaweza kulijibu.
Kuliratibu.
Yes. Mnaweza mkaa kwenye ndoa, sawa?
Yes.
Na tumeambiwa kwamba haitakiwi kuachana, si ndio? Inapotokea, kwa sababu ili ndoa iwe ndoa, maana yake mwenzangu aweze kutimiza hisia zangu, si ndio?
Yes. Ndio.
Sasa ikitokea ugonjwa kwa mfano, na nimeona ni mjadala ambao unaibuka sana.
Yes.
Watu wanajadiliana, kwa mfano mwenzangu sasa anashindwa kunitimizia, alafu tuko kwenye ndoa,
Anashindwa kula mzigo
Yes. Hapo sasa inatakiwa tufanyeje?
au anashindwa kutoa mzigo.
Yani inatakiwa kuvumiliana eh? Hisia zangu bila tendo hilo sasa hapo hiyo ndoa inakueje yani kwa mfano? Naomba nisaidiwe hapo kujibu.
Ndoa iwe kukamilishana, haya mengine yanafanya nini? Yanafuata. Sisi, mimi na mume wangu, tunawafahamu wanandoa ambao ni watu wazima, kimsingi ni wastaafu, sio? Wamestaafu sio mwaka huu.
Sasa sijui ni wapi unaongelea.
Kati ya wale tunaowajua ambao hawana watoto, wale wastaafu.
Sawa, wamestaafu.
Unajua ni wastaafu na hawakuoana leo, yani hawakuoana wakiwa wastaafu, hawana watoto lakini bado ni wana ndoa mpaka leo, na ni walimu wa ndoa, huwezi kuamini.
Ndoa.
Akikuita akikufundisha juu ya ndoa, ndio utabadilisha mitazamo tuliyojengeana kwenye vijiwe huku kwenye koo zetu na familia na makabila. Kama hazai piga chini. Mungu hata tuhukumu yeye mwenyewe atakuletea couples hawana ndoa. Ni watizie wa Tanzania mpaka leo ni mume na mke. Kwa hiyo tupanue mawazo tunapozungumza masuala ya uhusiano na ndoa, tusibaki kwenye kachumba fulani tu hivi, nataka mtu wa kunizalia watoto, what if asipozaa? Kaka Dani ameuliza what if hawezi kutoa mzigo. Sasa mimi nina mfano, Msimamizi wangu wa ndoa, mama yake mzazi alipata shida ya kichwa. Nikisema shida ya kichwa akili iliruka. Hivi unajua ndugu za yule baba walikuja kumshauri amuache yule mama kwa sababu ilipita muda.
Moko.
Unajua ilipita muda. Mama nikisema chizi namaanisha chizi. Yaani chizi kabisa alikuwa anakusanya.
Sema chizi, sema chizi anaweza akatoa mzigo pia chizi.
Sijui kwa experience ya yule baba.
Anyway, nisikukatishe, sawa.
Kwa sababu mimi siku scenario ninayoikumbuka alikuja tena na hiki chumba huwa kinanikumbusha ile NLC Tabata. Mjui nafahamu ukumbi wetu wa NLC New Life in Christ. Mimi nimekulia huko. Kilikuwa kidogo kifanana na hiki. Baba alikuja mle ndani siku hiyo, yule mwanaume alilia mbele ya waombaji. Mama anaweza akakusanya matakataka jikoni yote, akayafunga na vitambaa vya mafundi, anaenda naokota, anaweka chumbani, nyumba ilikuwa inanuka. Ni huyo ndio mama. Hakuwa wakati mwingine halali nyumbani, anafunga. Ilikuwa vitu vya ajabu. Wakati mwingine anaondoka anaenda analima barabarani, analima tu, unamkuta tu analima asubuhi, analima babani. Sijui kama mambo ya mzigo yalikuwa yanaendelea. Kwa kweli sijui. Lakini baba alikuwa na mzigo kiasi cha kulia. Yaani mpaka mwanaume alikuja akalia na mimi nilikuwepo. Baba yule akilia mbele ya watu waombaji sasa, wakati tunaomba kwa ajili yake na kwa ajili ya yule mama. Kitu kilichowashangaza watu, yule baba hakumwachaga yule mama mpaka yule mama alikuja kupona. Baba alihangaika naye kwenye maombi, alihangaika naye kwa madaktari, mpaka yule mama alikuja kurudi akawa timamu. Haikuwa rahisi. Kwa hiyo tusije tukaitazama ndoa kwa upande mmoja tu. Yaani tunaongea haya tufikirishane, tuna safari ndefu. Kwa hiyo ndoa ni life commitment ambayo unaiweka. Sasa hivi ndoa zimekuwa cheap na watu wanaachana kwa sababu wanaingia kwenye ndoa akiwa na akili ndogo sana. Watu wachache wanaingia kwenye ndoa, inahitaji akili kubwa na akili inayojielewa tena iliyokomaa. Ukiwa na akili ya kurukaruka haikutoshi, siku mbili tatu out. Lakini na moyo ulioandaliwa.
Eti kwa sababu tu haja kuposti.
Mimi mbona uniposti Facebook? Ni ndoa hiyo? Yaani utaacha ndoa siku mbili kwa sababu ya akili ya nini? Ya kijinga sana. Au sasa mimi amelala na yule mwanamke. Kwa wanaume unajua halali na mwanamke kwa sababu amempenda.
Hapo ongeza sauti.
Wanaume wanalala na wanawake kwa sababu ya sex. Na mwanamume hafanyi sex kwa sababu amempenda mtu, ila anafanya sex kwa sababu anahitaji sex. Full stop.
Kiu, sisi tuna kiu sana.
Mwanamke kwake sex ni upendo. Yaani mwanamke kufanya ngono, na anafanya ngono na mtu, anapeleka si tu mwili. Mwanamke anapofanya mapenzi anapeleka mwili na nini?
Na nafsi.
Moyo. Umeona tofauti ya mwanamke na mwanaume? Mwanaume anaweza kafanya mapenzi na mtu hata asimuangalie usoni. Siku moja nilikutana na hii story Tukuyu kule wakati
Nilianza kushtuka ulivyoanza kusema si. Moja.
waliuliza tena alikuwa anatania baba askofu sikio tulikuwa tunaongea, walimuuliza yule wewe, huyo mwanaume, wewe hivi ulikuwaje ukazaa na yule dada? Kwa sababu huyo dada watu wanamfahamu alivyo. Ulikuwaje? Ilikuwaje? Yaani ilikuwaje? Yaani ulizaaje? Akasema we, yaani unafikiri hata nilivyokuwa nafanya nilikuwa namwangalia usoni? Hata nilikuwa simuangalii uso. Umeona? Hakuwa anafanya.
Rich umekosa madini hapa.
Hakuwa anafanya kwa sababu amependa. Yeye alikuwa anafanya kwa sababu anahitaji ngono mwisho. Wanawake naomba mpate akili. Mwanaume anaweza kalala na mtu kwa sababu anahitaji nini? Ngono.
Ngono.
Wala hana mpango naye, wala hajampenda, wala ila tu kwa sababu amehitaji ngono, na kwa sababu si mwanaume aliyejifunza na aliyeamua kujiweka kwenye status na cheo cha kutofunuliwa ovyo. Yaani akili yake ikitaka ngono, yeyote anayeonekana wa karibu wa jirani, ngono ya jirani naweza kupata hapo, twende kazi. Kama mtu anasema una buku ya jirani hapo, kwa kuna wanaume kwa kuna ngono ya jirani hapo, twende kazi. Hata jali sura wala rangi wala. Siku moja aliniambia mama mmoja, nilishangaa sana. Mume wangu anajua mimi napendaga nguo za ndani, chupi nzuri. Nilienda duka moja Arusha, nikawa namuelezea yule mama ninazozitaka na nini, akasema, akaona kama nahangaika. Nikamwambia ni mimi mume wangu anapendaga hivi vitu viwe vizuri. So unavaa chupi lina fundo huku, huku ina maventilation, huku imelembea mpira umelembetuka, plastiki zimetoka toka, nyingine haijulikani rangi. Yule mama akasema,
Hapo sasa unaenda ndani sana hapo tu.
Nani cha ndani hujaoga? Akasema he, mi wa kwangu hata angalii kama imeoshwa au haijaoshwa, yani akija twende kazi. Akasema wanaume
Unataka mke wangu awe si?
wanatofautiana. Kwa hiyo wadada, msikilize. Hii inaweza kujibu tu ile swali, mwanaume anaweza akaanguka na mtu akafanya uzinzi, sio hata kuwahi kumpenda wala hana hata commitment naye, ila ni kwa sababu ya udhaifu. Sasa wakati mwingine watu tunasaidiana na wanawake walio kwenye ndoa kujua namna ya kuwapa waume zao chakula wale washibe, washibe tena, lakini pia wanaume wajitunze kwa ajili ya Kristo na wajitoe wakijua madhara yanayofanyika kwao ni makubwa na kuzidi. Kwa ninachotamani kusema na ninachotamani kukiweka kwako, unapoitazama ndoa itazame kwa akili iliyo kubwa.
Koma.
Unapoingia kwenye mahusiano usimtazame hivi mtu ukasema umemaliza. Yaise ni zaidi ya yule unayemuona hapa hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni zaidi ya yule unayemwona anapiga kinanda vizuri, anapiga mabiti vizuri, anaimbisha vizuri, anasimamia jambo vizuri. Ni zaidi ya yule unayemwona kwenye suti, sweta, koti, suruali, jinsi, raba. It's more than that. Wanaume, wanawake wana hisia. Yaani wana hisia, usipowajua wanawake watakutesa. Yaani wanawake kuhisi hisi. Tena anahisi alafu anaweza kaja amepandisha kweli, amepaniki kwa sababu ni viumbe vya hisia. Wanawake sometimes hata reason. Kabla haja reason ameshalipuka. Usipojua namna ya kumtuliza, mtakuwa mnagombana kila siku. Mimi mjuni amenisaidia. Kuna vitu naenda navyo kwake mara nyingi, anaanza kunirudisha. Alisisubiri. Anaanza kunifikirisha.
Mmepata tabu nyie.
Anaanza kunifikirisha. Wanawake hawaanzi na logic, wanaanza na hisia. Logic kwa Kiswahili ni nini?
Hoja labda au sijui.
Yaani sijui nikwambieje yani. Yaani huwa natoa mfano huu, labda niseme hivi, mwanamke amepokea simu. Halo, mwanamke anapokea, hey, halo. Naongea na nani? Unaongea na mimi Justina. Unakaa wapi? Niko Forest Mpya. Ah, okay, sawa sawa. Hapo Forest Mpya jirani na nini? Jirani na St Mary's. Huyo ni mwanamke. Mwanaume akipigiwa simu, halo, hey, halo, naongea na nani? Kwani we umempigia nani? Umeona tofauti ya majibu ya watu wawili? Mwanamke, halo, hey, halo, naongea na nani? Unaongea na Justina. Logic. Huyu si ndiye aliyepiga simu? Mimi nakupigia simu afu nauliza naongea na nani? Kwani aliyepiga simu ni nani? Si ni wewe? Yes. Kwa hiyo mwanaume atamuuliza kwani wewe ulimpigia nani? Manake wewe uliyepiga ndio unauliza naongea na nani? Wewe ulimpigia nani mwenzangu? Huyu ni mwanamke aliyefundishwa logic. Lakini wanawake wengi wanaingia kwenye mitego kwa nini? Hata hiyo mitego ya manabii, wanawake hawaanzi na logic kwamba uliza, hoji kwanza. Usianze kukurupuka, kusema, kushtaki, uliza, jihoji wewe mwenyewe kwanza, kwa nini alifanya hivi? Ndio ulikuwa na wanawake zako huko, nimekupigia simu hukujibu. Huwezi kuuliza labda chaji ilikatika au simu ilipata shida au mwenzio amepata ajali. Maana nimekupigia simu masaa yote, naona uko busy, uko busy unaongea na wanawake zako. Poa moto. Uliza kwanza nini kilitokea, usijipe majibu kabla. Kwa hiyo tunaonana hivi tumeshughulika na issues, unakuta mtu huyu aliweka mahisia, huyu mwingine ni kwa sababu tu ni mwanaume alikuwa hajatulia. Yaani kuna shida nyingi hapo, kwa sababu mwanamume amfahamu mwanamke na mwanamke amfahamu nini?
Mwanamume.
Mwanaume. Kwa hiyo tuna sababu za kuingia kwenye ndoa, tunahitaji kukamilishana. Sometimes wanaume wanaweza kazama kwenye kazi, ujue mpaka akasahau kwamba kuna mtu anampenda hapo pembeni.
Binti amechangia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda nitagusa kidogo ya Kakadani. Kuna neno ambalo nadhani sijui ndio mbadala, ustahimilivu. Nadhani ndio neno sahihi, sio uvumilivu. Kustahimili nadhani ndio persistence.
Kustahimili ni kuvumilia kwa mfululizo.
Sio kuvumilia tena, ni kulibeba jambo na kuwa na uwezo wa
Yeah.
Beba.
kulibeba tuseme. Umeona kuna situation labda ni ya mke au mume iko hivyo na ni mke wako na unampenda. Kwa hiyo uwe na huo uwezo wa kulibeba jinsi lilivyo. Sio yaani kusema navumilia tu is like sina namna.
Yes.
Yaani
Yani I wish, yani ningekuwa nimeruhusiwa ninge
toka. Maswali kama mawili hivi.
Moja huwa ni kwa nini, kwa mfano kwa mtu unaweza ukawa unataka kuapproach labda mwanamke, alafu akawa kama yani hayuko interested na wewe, lakini once ukipata mtu mwingine unakuja, yani unaona yeye ndiye anakuja.
Yes.
Na kuna mifano mingine, kuna rafiki zangu wako kwenye ndoa, yaani unaona kabisa huyo mwanamke kipindi fulani alikuwa anamfanyia vitimbi akaachana naye, ameoa tu anasema yule demu ananisumbua, yaani anakuja hivi,
Anakuja.
Yaani alikuwa naye akaachana.
yaani
Yani mimi sina kufukuzia wewe. Wewe unanipotezea tu, yani wala unichukulii poa.
yaani yale mambo ni kwa mfano kwa mimi nakuchukulia kama brother, lakini once mtu akiingia kwenye serious relationship, yule mtu huwa anakuja anaanza sasa.
Ndo anaanza sasa.
Okay.
Sijui hiyo imekaaje kwenye ndoa.
Siwezi nikasema sana kama kuna kanuni moja. Inawezekana au watu wote wana sababu zao nyingi nyingi tu. Sababu moja hapa, labda huyu dada alikuwa hajajielewa bado wakati huo, wakati anafukuziwa. Alikuwa anaona bado yupo yupo. Sasa by the time wewe umeshaoa ndio na yeye anagundua kwamba ha, kumbe this is serious, alafu hakuna tena mtu anayemapproach. Kwa hiyo anajaribu bahati yake kwamba labda kwa sababu uliwahi kujaribu kumpenda, anajaribu tena bahati yake kuona kama unaweza ukabadilisha mawazo. Ndicho ninachofikiria hicho. Kwamba unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa pursued. Kiswahili chake tunafanyaje?
Kuhitajiwa.
Yani hakuna kitu kizuri kama kufuatiliwa, kuhitajiwa, kufatwa.
Kuhitajiwa, kufuatwa,
Yani unajisikia fulani hivi kwamba mie, alafu kwamba yani kwamba nikimbipu mara moja tu atapiga, ngoja nikuonyeshe.
natafutwa, pendwa,
Nikibipu tu yani. Unabisha, ngoja nibipu uone. Unabipu, si huyo, si unaona, si nilikwambia atapiga. Lakini wewe ukitokea anakuchukulia poa. Ila inapotokea umeacha sasa kumfuatilia, ndio inaanza kumsumbua sasa.
kumtafuta.
Kwamba kumbe anaweza akabadilisha mawazo. Na kwa sababu alishaonesha nia, huyu ananipenda, ngoja nijaribu bahati yangu, pengine akabadilisha mawazo. Mimi kwa haraka haraka tu ndo naona nafikiria hivyo. Mkishaanza kupiga picha zile mnaonyesha vidole hivi.
La pili, dada umeongea kuhusu kuwa wanaume it's like anaweza kalala na mtu yeyote. It's true. Sasa mimi najiuliza kuna wale wadada unaweza ukasema kuna visingizio, wengine siku hizi labda nataka hela, nataka vitu, ndio analala na wanaume. Lakini kuna wanawake na shuhuda nao, analala na wanaume, hataki hela, hataki chochote, lakini ni malaya tu.
Pepo.
Sasa sijui ndio pepo, sijui ndio nini, hao iko na sio mmoja.
Huyo ni pepo tu.
Sawa. Sawa. Mimi hii ya kaka kwanza nilisikia kwa dadangu wa kwanza. Aliniambia shuleni kwao, sitataja shule wala sitamtaja dadangu. Shuleni kwao kulikuwa kuna dada alikuwa anasema yeye yani angeokoka siku nyingi sana, lakini shida yake ni moja tu, yani hawezi kuacha kulala na wanaume, ameshakuwa addicted kwake. Tunapozungumzia madhara ya ngono huwa tunawaambia hivi, jamani wapenzi, miili yetu ina kitu kinaitwa body clock. Body clock kila mtu anayo, kila mtu aliyezaliwa nayo. Yaani body clock iko hivi. Ikifika kama umezoea kuamka saa 12, hata ungelala saa 9, ikifika saa 12 usingizi uta struggle kwa sababu umezoea kulala saa ngapi? Hiyo ndio body clock. Kama umezoea kula chakula cha mchana saa 8, ikifika saa 8 utateseka sana kwa sababu mwili una saa. Sasa kama mtu alizoelea kufanya ngono, sasa na miili yetu imegawanyika. Kuna watu ambao ni cold, kuna watu ambao ni hot, kuna watu ambao ni very hot na kuna watu ambao ni very cold. Yaani miili yetu kila mmoja hapa yuko kwenye grupu hilo. Sasa kama mwili wako una namna fulani hivi umechangamka, kuna jambo wewe ukilianza kuliacha, kuna kitu kinaitwa addiction. Unahitaji neema ya Mungu au jitihada kali kuacha. Kwa huyu dada au watu wa namna hiyo amezoelea ngono, yani ngono yake kwake ni kama mtu ambaye ambavyo anapiga madawa kulevya. Yeye akikosa ngono akili inapoteana. Kwa hiyo ngono kwake ni kama chakula, imeshakuwa ameshaathirika. Hawezi kuamini kama kuna mtu anaweza kuishi bila kufanya nini?
Ngono, anaona watu wanaogopa kutaja jamani. Hawezi kuamini kama kuna mtu anaweza kuishi bila kufanya nini. Anaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani yeye kwake ipite siku au siku mbili, yaani hawezi. Kwa nini? Ameathirika. Sasa kwa nini? Alizoea. Mwingine ni maroho yamechanganyika humo humo, na mwingine ni watu wanaojisisimua na kujiamsha kwa mapicha machafu ya ngono, imeshakuwa tabia. Kwa kila akimwangalia mwanamume, anamwangalia mwanamume kwa kuwaza ngono tu. Hata huyo mwanaume akiongea vizuri, akitenda vizuri, akifanya vizuri, yani anawaza tu yeye anapeleka kwenye ngono. Kwa hiyo kuna watu wameathirika, hata wanawake, sio wanaume tu, wako wanawake pia wameathirika.
Yeah, lakini kingine nitaka kusema tunapotoa takwimu hizi tunatoa kijumla, ila kuna minority ambao huwa wapo hawaangukii kwenye ile majority. Kwa hiyo wako pia wanawake ambao wana a very high urge
Wameongeza uhitaji wa kipande cha mkate kama methali anavyosema.
ya kushiriki ngono. Si wengi lakini wapo. Kwa hiyo tunapotoa hizi takwimu haimaanishi ndio kila mtu, watu wote duniani. Majority ni wako hivyo, lakini minority utakuta nao wana hamu ile ya kupitiliza, na kwa sababu alishaanza, ametengeneza kiu yake imekuwa kubwa. Alikuwa anaweza kula sahani moja, sasa hivi anagonga tatu na bado hazimtoshi. Sawa, turudi kwenye swali la Dani kwamba huyu sasa hivi amepata maradhi, amepata ajali, hawezi tena kushiriki tendo la ndoa, na bila tendo la ndoa hakuna ndoa. Je, niendelee naye au nimwache? Hapo majibu ni yes na no. Kwa sababu hulazimishwi kumwacha. Yaani ukamwacha, Mungu akamfanyia muujiza akarudia uzima wake, utafanyaje? Kwa hiyo hiyo ni yes na no. Ukimwacha hautafungwa, hautatengwa. Lakini pia ukiendelea kuwa naye hautafungwa, hautatengwa. Inategemea sasa wewe uimara wako katika kustahimili na katika kubeba hili jambo kwamba bwana, huu ni mzigo wangu, mimi nakufa nao, japo nyewe mmenishauri nimwache. Mimi nafahamu pia kuna jamaa yangu pia ambaye mke wake naye alipata tatizo la uchizi, lakini amekaa naye miaka mingi.
Mingi, yes.
Ni wale ambaye anatoka ndani ndio,
Hapa hapa Mbeya tena hiyo.
yaani unaweza ukamwacha ndani mpaka ukiwa kazini unasema kule watoto si watakuwa wazima
Kuna siku alichoma nguo, fanya nguo zote.
au ameshawachinja.
Yaani yule.
Kwa hiyo sasa sijajua, labda yule bado anatoa mzigo pamoja na uchizi wake, sijui. Ila tukijikita hapo, hayo ndio ya majibu yangu ni yes na no.
Lakini pia cha kuongezea hapo Mujuni, mimi sijui. Jana Mujuni alisema hivi na mimi naomba nirudie hii kauli hapa. Mimi nilikuwa na wakaka wengi, Mujuni alikuwa na wenzie wengi tu wakaka kabla tujaoana. Wengi sana. Tulikuwa kwenye associate team wengi.
Na hao ndo walikuwa wananipa shida, ulikuwa unapiga nao story muda mrefu.
Walikuwa wanakuja nyumbani wote na Mujuni wengi, yani ni rafiki zetu mpaka leo na wanakuja leo na tunawafahamu, na wengine hapa mnawafahamu, na wengine wamekuwa na majina makubwa. Kwa hiyo hapa nikitaja wote hapa ndani mnawajua, kwa mimi sitataja.
Sisi tu ndo tumebaki na majina madogo.
Acha bana hizo. Sasa kwa nini Mujuni? I say, pamoja na sababu nyingi nyingine za kiroho ambazo sina muda wa kuzisema, lakini nilikuja kugundua kwamba wale wengine wote nilikuwa naona kina kaka. Wote nilikuwa naona kaka zangu wote, kasoro yeye.
Hilo ndo linalosumbua sasa.
Yaani wale wengine walikuwa wanaweza kanikwaza, nikakwazana nao. Ya, walikuwa wanaweza wasinisalimie, hata wasiniandikie message, hata wasifanye nini. Yaani haikuwahi kuwa shida kwangu. Lakini sio hilo lilinipa shida. Kwa hiyo siku moja nikamwambia Mungu, yaani kwa nini mimi simuoni tu Mujuni kama Andrew? Mmoja hapo anaitwa Andrew, Andrew ni rafiki yake sana. Si angekuwa tu kama Andrew, kwa nini mimi hukumuoni ananisumbua? Yaani nasema hili sio kwamba naigiza, nilikuwa naomba, nasema hivyo. Sitaki. Yaani kwa nini nisimuone kama ninavyomuona Andrew? Abaki kuwa hivyo. Yaani kwa nini? Yaani nataka kujikung'uta. Unaelewa kukung'uta? Hatoki. Yaani nikaona inaanza kuwa shida kwangu. Yaani inanigharimu asipo, yani nikiona hivyo yuko karibu na mdada mwingine, mimi sijui, yani mimi nikawa naona lizigo fulani hivi. Si tu yani tu niwe namuona kama Andrew, kwa sababu mbona mimi Andrew anisumbui kwanza hata asiponisalimia sawa. Kwa nini huyu? Love is when you see there is only one person in this world. Upendo ni pale unapoona kuna mtu mmoja.
Sasa swali langu, mtu niliyempenda kiasi hicho, hivi ninaweza nikamuona kweli huyu kwenye maradhi ya kushindwa nikateki hizi?
Ndio nimemaliza.
Yaani unaweza ukateki hizi ukaona aendelee, yani kirahisi tu hivyo, kwa sababu jamani, kupenda ni zaidi ya ngono. Ndoa ni zaidi ya nini jamani? Zaidi ya ngono. Let me tell you. Let me tell you, yes Frida, you're right baby. Yaani tungekuwa kule Mamtoni ningesema come on baby, speak louder baby. You're right. Ndoa ni zaidi ya ngono wapenzi. I'm telling you. Tusipoenda vizuri kwa akili, yani tuwaambie tu mambo ya kikubwa. Kuna wakati kwenye ndoa mambo yakikaa vibaya hata ngono haiendi. Haifanyi nini? Nawaambia. Zinapita siku, napita muda, yani haipo kwa sababu kuna mambo yamekaa nini?
Vibaya.
Tenge. Ndoa ni zaidi ya ngono.
Ngono.
Ni kwa sababu hamjaingia, mkishaingia mtakuja kugundua kumbe ndoa ni more than that. Mkienda na picha ndoa ni ngono tu, ndio zitatushinda mapema. Ni afadhali tuwaambie ukweli. Kwa hiyo ukimpenda mtu kwa upendo tunaozungumza, ambapo huoni kama baba anashika hiyo nafasi wala mama wala ndugu yako yoyote, wewe umependa. Lakini kama ni kirahisi namna hiyo, au unakwiti tu, mbona wako wengi? Ukiona unaona wako wengi, bado hujapenda. Kwa hiyo Mungu atusaidie, watu wa Mungu. Unahitaji kumpenda mtu to the extent uko tayari, hauko tayari kumuona mikononi mwa mtu mwingine, lakini uko tayari kumbeba come what may, yani lije lijalo, huyu ni wangu. Yani akiumia wewe inakutesa zaidi. Yaani kama yeye anaumia anapata shida na alichosema sasa Mujuni, unajuaje kwa bidii yako na mzigo wako na uchungu uliobeba? Yamkini hata mama yake hawezi kumbeba kwa uchungu kama utakaombeba nao wewe, kwa sababu ana nafasi kwenye moyo wako ambayo inazidi hata wazazi.
Muda umeisha. Muda umeisha.
Nashukuru na mimi.
Bwana asifiwe. Naomba mnikubalie kwamba tuishie hapa ili kesho tuendelee tena. Amina, watu wa Mungu.